Wenye wameingia kwa ofisi ya Baba Raila Amolo Odinga, ambao wanataka kutumia jina Gen Z ati hao ndo wameenda kuvunja ofisi ya Raila. Hawa ni magoons. Ukiangalia wakati kulikuwa na maandamano, kuna wanasiasa ambayo walinunua vijana wakuja wanyang'anye wana Gen Z simu, masimu. Saa hii sasa tunakuja tunaona ati kwa sababu nilikuwa naona wanalinganisha Raila na Gen Z, wakaanza kusema ati sijui Raila sijui Gen Z. Wacha tuwaambie hivi, Raila ni Mkenya, Gen Z ni wa Kenya. Raila alianzilisha, Gen Z wanakamilisha. Na hatutaki nini hati sasa saa hii hakuna mahali Gen Z ako na kisasi na Raila. Hakuna, hakuna bwana. Mwache kutudanganya.
Bro, unajua naweza kufukuza hapa. Sasa umekuja hapo unanisumbua.
Hakuna mahali Raila ako na kisasi. Raila yeye ndo alianza na yeye ndo amefundisha Gen Z njia.
Eh, unanijua.
Itakuwaje baba ndo amekufundisha njia na ukue kisasi na yeye? Hii vitu tuache kugonganisha Raila na wana Gen Z bwana. No, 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 no. Hiyo kitu nakataa.
Mtajua mimi ndio
Tunakataa kabisa. Lazima Raila ni baba apatiwe heshima yake.
Nyinyi wote mlinipata hapa mnafikiria ati mnaweza nipiga.
Na tunasema hao magoons wenye wameenda kuvamia ofisi ya baba wachukuliwe hatua, na kama sio
Huyu jamaa sigusi. Huyu jamaa hapo anajua dakika, anajua Jivanjee.
hivyo Gen Z wawasalimie.
Sawa, mwambie arudi Jivanjee.
Haitakuwa ati sasa saa hii ati kwa sababu wanalinganisha Raila
Huyu jamaa alikuja na kastand kingine alikuwa anaweka hapo, alafu ana tilt inaangalia hivi
Ulikuwa.
na Gen Z, sasa mnataka kutafutia Gen Z makosa, mnataka kutafutia Raila makosa.
Ulikuwa. Hizi ni uongo. Mimi nakwambia ni ukweli. Jamaa alikuwa anajua.
Ingine inatoka hapa anakaribia uso
Hapana bana, lazima tufunguke macho na lazima tujue ni nini inaendelea kwa taifa letu. Hao wametoka kwa serikali ya udanganyifu daima milele ambayo ni UDA.
Kuoza ni rahisi. Unajua mwenye nakuja kuoza.
Hiyo ni Vini.
Ni viongozi kutoka kwa UDA ndio wameenda wamenunua watu, tutaficha nini? Kimani Ichung'wah bwana, mwache
Unaona yeye
Unaona yule jamaa fulani anapakanga dye.
kutuchezea bwana.
Huyo msichana ni nini wale?
We know you.
Unajua yule jamaa
Kimani Ichung'wah, Murkomen.
Kwa combat dye.
Murkomen hivi majuzi ameanza kusema ati wakati Raila alisalimiana na Ruto wakafutwa kazi.
Huyo ni nani bwana?
Tunajua Murkomen uko kwa hiyo laini.
Huyo ni msichana na
Tunakujua Duale uko kwa hiyo laini.
Yule dem
Hata nyinyi ndio mmevunja ofisi ya baba. Kindiki hata wewe. Mwache kutudanganya bwana. You can't lie to us. Nyinyi ndio mmefanya hizi vitu. Eh? Eh? Duale kwanza wewe. Hawa Arabu wako hawa. Hawa. Ulikuwa kwa serikali walikuwa wanaringa. Maoria walikuwa wanaringa. Maoria walikuwa wanaongea. Ona vile wamejenga hapa nini? Hapa nini?
Hauna pesa wewe.
Eh? Tunasema hivi, wacha dakika moja tu. Tunasema hapa Eastleigh. Sasa hii ukiangalia Wakenya wa kawaida, Wakenya wa kawaida wanaajiriwa na hao maoria. Sisi tunasema hivi kama Wakenya, sasa hii tunaamka macho, sasa hii tunaangalia mbele. Hatutakubali. Duale aliambianga Isaac Ruto, hii pesa si ya nyanyako. Mimi nakuambia Duale, kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, hii serikali haikuwa ya nyanya yako, na umetoka na unaenda. Hatukuogopi Duale bwana, hatukuogopi. Hii serikali haijakuwa ya nyanya yako. Sasa wewe ni raia bwana. Tukikutana naye kwa njia utajua jina langu ni Heart of a Lion. Nitakung'oa bwana. Eh? Acha mchezo bwana. Hatakubali kuchezewa.